Bismillahi rahmani rahim. Leo tupo hapa kwa niaba ya Turkiye Diyanet Foundation, taasisi ya kidini iliyo chini ya serikali ya Uturuki ambao kila mwaka wanachinja katika nchi yetu, na mwaka huu watachinja mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini kwa leo hapa Vingunguti tutachinja ng'ombe 550 na Kigamboni tutachinja ng'ombe takriban 200. Kwa hiyo jumla tuna ng'ombe 750 ambao tunatarajia kuwachinja. Na kazi tunafanya kila mwaka, na mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tunakusudia kukata vipande vipande kwa ajili ya kuwapa wakina mama ambao watakaokuja hapa, na nyingine tutapeleka katika taasisi mbalimbali na misikiti mbalimbali ili furaha ienee kwa watu wote.
Ujumbe wako ni nini kwa waumini wa dini ya Kiislamu na wengine?
Na waomba waumini wa dini ya Islamu na Watanzania wote kwa ujumla washerehekee kwa amani. Walinde amani ya nchi yetu, na wale vya halali wale vya halali wanywe vya halali, wajiepushe na yote atakayeharibu amani ya nchi, na pia wasifanye mambo ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kunakatazwa, lakini katika siku za furaha inakatazwa zaidi.
Kwanza nishukuru Turkey Foundation kwa kuwa na wazo hili la kuchinja ng'ombe takriban 750. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na nitoe wito kwa taasisi nyingine ziweze kuiga mfano kama huu, ambapo wanasaidia jamii, wanasaidia watu ambao wasiojiweza, kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji, lakini ni kutimiza moja ya maelekezo ya dini ya Kiislamu kwamba kwa wale wenye uwezo ni swala la kuchinja, na kuchinjo ni kumkumbuka Nabii Ibrahimu pale alipotaka kumchinja mwanae Ismaili, ndio Mungu akashusha huyu mnyama ambaye leo waumini wote wa dini ya Kiislamu wanachinja. Kwa hiyo sisi kama jiji nichukue fursa hii kumshukuru sana Sheikh Wakati ambaye yeye ndio kama balozi wa ndugu zetu hawa Waturuki ambao mara kwa mara wanachinja na kusaidia wananchi ambao wasiojiweza. Yeah.
Mheshimiwa Mstahiki, ujumbe wako ni nini sasa leo wakiwa watu waumini wa dini ya Kiislamu na wengine wanasherehekea siku hii?
Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba watu washerehekee Idi kwa amani na utulivu na kwa upendo vile vile, lakini wasisahau tarehe 23 kujiandaa kwa ajili ya sensa ambayo ndio itajua nani ambao wasiojiweza, tuna watu wangapi, ili Mheshimiwa Rais aweze kupanga mipango yake ya maendeleo. Tushukuru taasisi ya Turkey Foundation kwa Tanzania ujumla ni kwamba wanachinja ng'ombe takriban 3,000, lakini wameangalia muungano wetu kati wa Zanzibar na Ukubala. Kwa Zanzibar wanachinja Bimana, Unguja na Pemba, lakini na mikoa ya Ukubala yote wanachinja. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, na umoja huu tunabidi sisi kama viongozi tuweze kulinda mahusiano yetu kati ya Uturuki na Tanzania kwa sababu ina manufaa makubwa kwa wananchi wetu.
I am waiting for your Tanzania's country. Inshallah today we cutting for Qurban. Yes.
I would like to know why have you chosen here in Tanzania?
Yes.
How many countries are you providing on this stuff?
Generally in Africa, all of them, this country we cutting in here this Qurbani.
So how much does this cost?
Cost maybe 3,000 skulls. Today, yes. More than, yeah.
More than.
Yes.
So can you explain in Turkey, how your message to Muslims all there worldwide today?
We coming in here this year for all of them Muslims. We together living together, inshallah. Yes.
Msaada una faida nyingi kwa sababu wenzetu huwa hawachinji tu kwa sababu ya watu wale, lakini wanachinja kwa sababu ya kutafuta radhi za Mungu.
Ndio.
Yani wanaeneza upendo kwa vitendo, wanawaombea dua familia zao, wazee wao kupitia vichinjwa. Kwa hiyo wakichinja ni sehemu ya dua kwa familia na jamii kwa ujumla. Kama vile unasema hivi, namwombea dua mzazi wangu, awe kafa au yuko kheri, ni baraka katika biashara, baraka katika maisha, na kazi zako zinakuwa na baraka kwa kutoa sadaka.
Wanakuita nani Sheikh? Wanakuita nani Sheikh?
Mimi naitwa Sheikh Toba Kisako Lugendo.
Naam. Toka msikiti gani?
Mimi natoka taasisi inaitwa Masjid Iman iliyopo Mbezi, Dar es Salaam.